Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema kwamba kitu kinachokosekana kwa watoaji wengi. Kitu kinachokosekana kwa watoaji wengi. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wafilipi 4:15. Wafilipi 4:15, nitasoma Wafilipi 4:15. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu, ila ninyi peke yenu, ila ninyi peke yenu. Kumbuka tunajifunza kitu kinachokosekana kwa watoaji wengi. Jambo ambalo linakosekana, jambo ambalo linakosekana kwa watoaji wengi ni matarajio ya kupokea. Ni matarajio ya kupokea. Watoaji wengi hawatarajii kupokea. Na ndio maana baada ya kutoa wakati mwingine wananungunika au wanalalamika. Lakini kumbuka kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Ni makanuni ya kiroho. Kwa kila unapotoa tarajia kupokea. Lakini changamoto ya watoaji wengi hawatarajii kupokea. Kwa jambo, kitu ambacho kinakosekana kwa watoaji wengi ni matarajio ya kupokea. Hawajui kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kwa wanapotoa hawatarajii kupokea, na wanashangaa kwa nini hawapokei. Unapotoa tarajia kupokea. Kutoa ni kanuni, kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Hivyo unavyotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea. Kutarajia kupokea ni jambo la muhimu sana kwa kila mtoaji. Na hiyo ndio kanuni ambayo watoaji wa matajiri wengi wanaotoa misaada kwa watu wengi wanajua kwamba unapotoa lazima kuna kupokea, lazima kuna kupokea, lazima kuna kupokea. Kwa Paulo anawaambia Wafilipi kwamba kwa habari nilipotoka Makedonia, kwa habari ya kutoa na kupokea, ninyi peke yenu Wafilipi ndiye mlishirikiana pamoja nami. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Unapotoa tarajia kupokea. Unapowabariki watu wengine, tarajia kubarikiwa na watu wengine. Unapowafanyia watu wengine mema, tarajia kufanyiwa mema na watu, tarajia kufanyia mema na watu. Unapotoa ni kama vile unapanda. Unapopanda tarajia kuvuna, tarajia kuvuna. Kwa hiki ni kitu ambacho kinakosekana kwa watoaji wengi. Watoaji wengi wanatoa lakini hawatarajii kupokea. Hawatarajii kupokea. Watoaji wengi hawatarajii kupokea. Kumbuka kwamba kanuni ya kutoa na kupokea, kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho ambayo inafanya kazi kwa kila mtu. Inafanya kazi kwa kila mtu. Na ndio maana Yesu akasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Unapotoa tarajia kupokea. Unapowabariki watu wengine, tarajia kubarikiwa na watu wengine. Unapowafanyia mema watu wengine, tarajia na kufanyiwa mema. Kufanywa mema. Inawezekana wale uliowafanyia mema wasikufanyia mema, lakini wako watu ambao watainuka kukufanyia mema. Wako watu ambao wanainuka kufanyia mema. Yule uliyemfanyia mwema asipokufanyia mema, wasipokufanyia wema, hauna sababu ya kulalamika. Hauna sababu ya kulalamika. Mungu atainua watu wengine wa kufanyia mema. Kwa unapotoa, tarajia kupokea. Tarajia kupokea. Matarajio ya kupokea yamekosekana kwa watoaji wengi. Kwa watoaji wengi. Kila unapotoa, tarajia kupokea. Tarajia kupokea. Maana kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho ambayo inafanya kazi kwa kila mtu. Inafanya kazi kwa kila mtu. Haina upendeleo. Haina upendeleo. Haina upendeleo. Haina upendeleo. Kila unapotoa, tarajia kupokea. Unapotoa ni kama vile unapanda mbegu. Tarajia unapopanda mbegu. Unapopanda mbegu huwa tunatarajia kuvuna. Kwa vivyo hivyo unapotoa tarajia kupokea. Paulo anaambia Filipi kwamba kwa habari ya kutoa na kupokea, kwa habari ya kutoa kupokea, nyinyi wa Filipi peke yenu ndio mlioshirikana pamoja nami. Kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Kila anayetoa atarajia kupokea.
Kila mtoaji awe na matarajio ya kupokea, awe na matarajio ya kupokea. Roho Mtakatifu, Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Unapotoa, tarajia kupokea. Unapowabariki watu wengine, tarajia kubarikiwa na watu, kubarikiwa. Unapo wasaidia watu wengine, tarajia pia Mungu kukuinulia watu wa kukusaidia. Maana kila tunapotoa chochote, iwe ni msaada wa kifedha, iwe ni msaada wa ushauri, chochote ambacho tunakitoa kwa watu, basi kanuni, ulimwengu upo kwa ajili ya kumriwadi kila mtu anayetoa. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba unapotoa, tarajia kupokea. Kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.